Bila shaka tutakubaliana kwamba tangu kumalizika kwa uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, uchaguzi ambao ulimhusisha Mheshimiwa Freeman Mbowe na Tundu Lissu ambao walikuwa wakichuana kwenye nafasi ya uenyekiti wa chama hicho. Tangu kumalizika kwa uchaguzi huo, Mheshimiwa Freeman Mbowe hajaonekana tena hadharani. Maswali yamekuwa mengi, watu wamekuwa wakijiuliza, je, Mheshimiwa Mbowe yuko wapi kwa sasa? Mheshimiwa Golugwa ambaye ni Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ameibuka na kusema wapi alipo Mheshimiwa Mbowe kwa sasa.
Mwenyekiti Mbowe alipo register hii philosophy ya Stronger Together alimaanisha sana kutoka moyoni. Alimaanisha, sio, hakikuwa kibwagizo, haikuwa swaga, alimaanisha kabisa Stronger Together. Halafu ni mwenyekiti Mbowe ni mmoja wa wasisi wa chama. Ni baba wa chama sasa. Ni baba wa chama. Kwa hiyo kwa historia ya mimi kumfahamu, ni mtu wa maneno yake. Akilisema neno amemaanisha kwa namna ninavyomfahamu. Kwa hiyo alituingizia hii falsafa ya Stronger Together. Kwa hiyo kwetu ikawa ni imani kabisa kwamba vyovyote tutakavyomaliza uchaguzi lazima tubaki kuwa imara. Kwa hiyo mwenyekiti, kama utakumbuka, mwenyekiti aliyechaguliwa Mheshimiwa Tundu Lissu alimwambia mwenyekiti, nenda vacation, nenda kapumzike. Huu uchaguzi hata Mbowe angeshinda, Mheshimiwa Freeman Mbowe, ninaamini angesema maneno hayo hayo, alimwambia Tundu Lissu, nenda vacation, nenda kapumzike kwanza, maana ilikuwa uchaguzi mgumu.
Hali ilikuwa ngumu.
Kwa hivyo mwenyekiti yupo kwenye mapumziko na ni kweli atahitaji kupumzika.
Mnawasiliana naye?
Kabisa. Yupo nyumbani.
Lakini mlikuwa mnatamani, kuna mtu mimi alikuwa ananitumia message ananiambia miongoni mwa